Kwamba wakazi wa mji wa Ibsil waliojawa na hofu wameitaka shirika la kudhibiti masuala ya serikali katika kaunti ya Kajiado kumnasa nyoka mkubwa ambaye ametamalaki kidimbwi cha maji mjini humo. Nyoka huyo anahatarisha maisha ya watoto wanaocheza karibu na kidimbwi hicho, hususan mwishoni mwa wiki. Kidimbwi hicho, mtazamaji, kiko karibu na shule moja ya msingi, na pia wazazi waliokuwa na mori wanahofia kwamba nyoka huyo huenda akashambulia watoto na mifugo.
Shimo hii iko na nyoka kubwa sana na imejaa na maji ni deep, ni ndefu sana. Kwa hivyo na iko na mawe pia, mtoto anaweza rukia pale akagongwa na mawe, anaweza rukia pale akagongwa na yule joka. So tuna hofu sana kwa sababu ya ile shimo. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu mpate kutusaidia tuzike shimo hii.
Na tunaangazia kwamba hii ni mzigo wetu sisi wote, wazazi, walimu na viongozi. Kama kutakuwa na namna ya kufunika hii shimo ama ya kuondoa huyo mnyama, tungefaa kushikana wote na tukuje tufanye hiyo kazi.
Waja wafunike hii shimo kwa sababu ya hatari ya watoto. Tusingoje kitu itokee mbaya alafu kesho tuseme kujeni funika shimo.